Nashukuru sana Shem kwa kuitikia wito wangu.
Usijali Shem, wewe ni rafiki kipenzi wa mke wangu. Kama una tatizo lolote ni jukumu langu kuja kukusaidia.
Umemwambia mke wako kuwa unakuja huku kwangu?
Hapana, sijamwambia.
Umefanya vizuri sana kutomwambia kuwa unakuja nyumbani kwangu.
Kwa nini?
Shem, mimi wala sina matatizo, ila nimekuita hapa kukueleza uchafu ambao mke wako anaufanya wewe ukiwa kazini.
Shem, mbona unataka kunichanganya? Kwani mke wangu huwa anafanya nini mimi nikiwa kazini?
Wewe ukienda kazini, mke wako huwa anatoka anaenda kwenye biashara yake.
Shem, wewe ni mwongo sana. Mke wangu hana biashara yoyote anayoifanya.
Najua unamwamini sana mke wako, lakini naomba unisikilize tafadhali. Mimi lengo langu ni kukusaidia wewe.
Nikusikilize nini? Wewe ni mwongo mkubwa. Nilipomuoa tu mke wangu nilitaka kumfungulia biashara lakini alikataa. Akaniambia yeye hawezi kufanya biashara. Sasa hiyo biashara unayoizungumzia wewe ni biashara gani?
Mke wako anajiuza.
Wewe umejuaje kuwa mke wangu anajiuza?
Mimi ni rafiki yake kipenzi na ananiambia kila kitu anachokifanya. Na muda mwingine akienda kwenye biashara yake ananiambia nikwambie yupo kwangu ikitokea umemuulizia.
Haiwezekani, mke wangu hawezi kufanya hivyo.
Sawa, mke wako hawezi kufanya hivyo. Je, unajua mke wako yuko wapi muda huu?
Kama mke wangu hayupo hapa kwako, ni wazi atakuwa yupo nyumbani muda huu.
Hebu mpigie simu muulize.
Halo?
Halo mume wangu, samahani, nilisahau kukuambia leo nitachelewa kurudi nyumbani, ila chakula chako nimekuachia kwenye hotpot.
Kwani upo wapi?
Nipo nyumbani kwa cha usiku.